Kuhusiana na kijana, tena kijana mdogo, unaweza kujiuliza wewe wakati una miaka 9 ulikuwa unafanya nini nyumbani? Ulikuwa unasoma sawa, lakini ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa na mchango gani katika jamii yako? Sasa sikia story hii hapa. Kijana tena wa Kimasai kabisa aitwaye Richard Turere, akiwa na miaka 9 alikuwa ni mlinzi wa mifugo ya familia yake katika eneo la, unajua, mbuga ya wanyama Nairobi, Kenya. Sasa kila siku ulivyofika usiku, simba walikuwa wanasumbua sana, walikuwa wanashambulia sana mifugo na haswa ng'ombe. Watu wengi walikuwa wakitaka kuwaua hawa simba ili angalau waokoe mifugo, lakini huyu Richard kijana mdogo hakuwa tayari kuona wanyama hao wakitoweka. Alikaa chini akafikiri tofauti, akasema ngoja kwanza. Cha kwanza alikuwa ameshaanza kusoma mienendo ya simba na aligundua kwamba simba huwa anaogopa mwanga pale, so, akiona mwanga anashindwa kusogea. Sasa kwa kutumia tu betri za zamani, taa hizi za LED, sola ambayo ilikuwa anatumia familia pale kwa sababu kwa mbali na gridi ya taifa, akatengeneza mfumo wa taa uliokuwa uking'aa usiku kwa zamu, yani random, kama vile kuna watu wanatembea na tochi. Sasa huu mfumo wakati anatengeneza, watu wakasema watoto bwana ana akili, mtoto ana akili. Unajua unamwambia kumpa motisha, lakini hujui anachokifanya because mchana hamna simba. Sasa mfumo huu ulifanya simba waogope kuingia kwenye maboma ya mifugo. Hizi taarifa zikaenea, yani watu wakagundua kwamba he bwana, hizi taa bwana zinasaidia mifugo, yani mashambulio kwa ajili ya mifugo yameshuka. Kisa nini? Taa haiwezekani. Ndio, sio mshale, sio sumu, sio kelele, sio watu wa kuwinda na kulinda, ni taa tu, lakini kuwako kwa mfumo fulani. Sasa hadi leo zinaitwa Lion Lights, zinatumika katika jamii nyingi barani Afrika. Baadaye huyo huyo Richard alikuja kualikwa kutoa hotuba ya TED Talks kule akiwa na miaka 13 tu, na sasa ni mmoja wa wahitimu wa chuo kinachoheshimika, chuo kikuu kinachoheshimika sana duniani kote, na iko Marekani, inaitwa Harvard University. Sasa funzo ni nini? Richard yeye anatufundisha kwamba ubunifu sio tu watu waliomaliza sio chuo, sio mpaka umalize kufikia level fulani, uwe na hela nyingi, uwe na connection nyingi, bali kwa yeyote anayesikiliza, anasikiliza mazingira yake, anasema jamani, kuna changamoto iko hapa. Tatizo alilitambua mapema, akatumia akili ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu na vifaa rahisi tu kutatua bila vurugu wala uharibifu. Ulimwengu wa leo unahitaji suluhisho ambazo si za gharama kubwa sana, bali zenye huruma pamoja na upeo ama akili. Tunaweza kuhifadhi maisha yetu na ya viumbe wengine kwa kutumia akili zetu na nia njema.